Simama hapo wakuone na wengine.
Nao Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa jina naitwa Abubakar Francis Kisike. Mheshimiwa Rais wangu, kwanza Mungu akubariki sana na msafara wako wote kwa jumla.
Amina.
Sina jambo baya. Jambo langu kubwa ni kushukuru Mheshimiwa Rais. Lami unavyoona tumefungiwa taa, tulikuwa hatujui kuona taa za barabara, tunasikia mabungo kwenye mataa. Na sasa hivi sisi tunasema Singida kwenye mataa. Barikiwe sana. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi, mimi najua watu wote wanakupenda, tusidanganyane. Hamna mtu ambaye anamchukia mtu ambaye anafanya kazi kitu kizuri. Wanafunzi wetu walikuwa wanasoma kwa gharama kubwa, sasa hivi wanafunzi wanasoma bure kabisa, nauli yao tu kwenda pale kwa miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi kitu kikubwa zaidi nakushukuru sana na kupongeza sana. Mungu akulinde usiku na mchana. Waveja sana.
Amina. Kwa hiyo hapa siku hizi ni Singida kwenye mataa. Na mimi nimesimama Singida.
Kwenye mataa, Mheshimiwa.
Haya, yameisha. Kwa hiyo wote ni shukrani, si ndio? Haya, huyo hapo. Hapa Singida kwenye mataa. Singida oye!
Asalamu alaikum. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Kwanza nashukuru kwa ujio wako hapa, natumaini matatizo yetu yatatatuliwa. Mheshimiwa, sisi tuna matatizo katika ardhi hapa. Halmashauri haijatutekelezea sisi, ila tunashukuru tuna Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko vizuri, alitutatulia tatizo letu la ardhi, lakini upande wa halmashauri bado hawajatutekelezea tatizo letu, wanatuzungusha tu. Tatizo letu sisi tuna ugomvi na shule Al-Azhari katika viwanja. Tulishakaa nao tukaweka sawa, lakini bado halmashauri manispaa wanatusumbua sisi. Tulikuwa tunaomba tutekelezewe jambo letu
Mna ugomvi upi sasa?
wa ardhi. Ilikuwa wao wamemilikishwa ardhi kinyume cha sheria.
Mkuu wa mkoa, hebu kafafanue hili hapo.
Mheshimiwa Rais, tatizo hili ni moja ya matatizo ambayo yameanza kushughulikiwa na ni matatizo ya miaka mingi tangu miaka ya 1900 mpaka leo. Tatizo hili ni kwamba
1900.
mpaka leo haya matatizo mengi sana
1900.
900, yani tangu 1930, 940, ni matatizo mengi na ya muda mrefu. Sasa tunayo kamati ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ya mkoa na ambayo sasa imeungana na ile ofisi ya ardhi ambayo ni ya kanda iliyohamishiwa hapa Singida, ya mkoa wa Singida. Tunataka tutatue matatizo yote na tuyaweke kwenye kumbukumbu. Tatizo hili ambalo wamelisema hawa ndugu zetu, kuna chuo ambacho kimejengwa cha Kiislamu katika eneo lao, na hawa ni ndugu ambao wengine wanasema wanaridhia kwamba ardhi ile ipewe chuo kile, na wengine bado hawajaridhika. Tayari halmashauri manispaa ilienda kupima ile ardhi ili tujue ina ukubwa gani na tuone nini hasa kilichotokea. Lakini kuna maamuzi yalifanywa na manispaa chini ya aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa hii ambaye sasa ni shehe wa mkoa. Sasa katika tatizo hilo ndio nimeona kwamba tuliweke katika mikono ya viongozi hawa wa dini ili tujue hasa nini ambacho, kwa sababu masuala ya migogoro ya kidini sio ya kuingilia kwa haraka. Kwa hiyo hatua moja ambayo tulifanya ni kupima ile ardhi, alafu hatua ya pili sasa ni wale ambao wanaojenga chuo ambao ni shehe wa mkoa BAKWATA ni waweze kuleta sasa utaratibu wa kulipia ardhi ambayo walichukua. Lakini hata hivyo ardhi ile imeenda kupimwa, ulisema kwamba ni eka zaidi ya 100 na lakini wamekuta ardhi ile sio ya ukubwa huo. Kwa hiyo Swala hili litashughulikiwa na tunahakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa, lakini tunataka wale ndugu wenyewe hawa wenye ardhi wakae vizuri na BAKWATA na katika masuala haya ya kidini. Kwa hiyo hatupendi sana kuyaingilia kinguvu hivyo, lakini tunaenda katika utaratibu ambao utatuacha tuna amani, tuna umoja na tuna undugu. Asante sana.
Ardhi ile ilichukuliwa lini na BAKWATA?
Ardhi ile imechukuliwa na BAKWATA mwaka 2003.
Wewe ndio mwenye ndugu mwenye shamba lile. Mko wangapi?
Tuko zaidi ya watu 30.
Wote ni ndugu 30 wote. Huyo mzee wenu alikuwa amezaa kweli.
Ni ukoo. Ni ukoo.
Anyway, sasa mkuu wa mkoa, DC, LAS pamoja na viongozi wengine hapa, mkae mlimalize hili mwaka huu, lisikae linasubiri, kwa sababu kuna sheria za ardhi kupitia sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007, zote zinazungumzia juu ya haki ya ardhi ya mtu anayekutwa pale. Tena kifungu namba 3G kinazungumzia juu ya kulipa fidia. Kwa hiyo nataka mkae wote mlitatue, na wale kama walinyang'anywa ardhi yao, yoyote anayechukua ardhi ya mtu yoyote lazima alipe fidia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mlitatue hili na ninyi hamwezi mkashindwa. Kwa hiyo
Mimi ni mkulima wa mazao mbalimbali na pia nilikuwa nanunua mazao ya aina mbalimbali nauza. Baada ya kuwa nimenunua, ghafla tu tukaambiwa kama kuna vitu vinunua vyama vya AMCOS. Tukaambia basi tuwauzie vyama vya AMCOS, hawatupi hela keshi. Nimeuza toka tarehe 20 mpaka leo sijapewa hela. Na tatizo, alafu choroko ilikuwa watu walikuwa wananunua mpaka 30,000, lakini choroko sasa hivi unaenda kuuza shilingi 5,000, wakulima wanapata shida. Tunalima, mvua zimenyesha, nyumba zimebomoka, tunashindwa kujenga sababu choroko inanunuliwa 5,000 sasa hivi. Na wakati choroko ilikuwa inafika mpaka debe, wanasema vyama vya AMCOS. Vyama vyenyewe vya AMCOS hawatupi hela hata shilingi. Vimeandikwa makaratasi tu bila kuambiwa hela shilingi ngapi utapewa.
sasa mama, mnalazimishwa kuuza AMCOS.
Wanalazimisha, ukionekana hata na debe moja unakamatwa. Unarushwa kituoni na unapewa gari lipe milioni 1 na nani?
Ate mkuu wa mkoa.
Na hawajawapa wananchi elimu ya kutosha.
Haya, mkuu wa mkoa, hebu nieleze, mnawalazimishaje watu waliolima korosho nani choroko zao kwenda kuuza mpaka AMCOS?
Shida sana. Yaani nimeona tarehe 20 mpaka leo iko baba.
Mama, subiri kwanza.
Mheshimiwa Rais, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika na kilimo chao. Wengi wa hawa ni wale wanunuzi wa kati ambao walikuwa wanalipa kilo shilingi 300, 400, 500. Sasa ambacho tunakifanya ni kwamba choroko na ufuta hapa Singida tumeanza kuuza katika mfumo wa stakabadhi ghalani au katika vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, mnada wa kwanza wa choroko ambao ulifanyika pale Manyoni, bei ilikuwa ni nzuri na mkulima alipatiwa 1,500.
Mwaka jana bei ya choroko kwa kilo ilikuwa kiasi gani? Kwa rejareja kwa watu binafsi.
Ilikuwa ni sana ni shilingi 600 kwa kilo.
1,800. 1,800. Mimi nilinunua kwa 30,000.
Na sasa hivi kwa AMCOS, sikilizeni basi jamani. Kwa sasa hivi kwa AMCOS mnauza kwa bei gani?
Kwa AMCOS mnada wa kwanza Manyoni uliuzwa shilingi 1,400, 500. Alafu mnada wa pili ndio
Mna uhakika gani hizo AMCOS haziwaibii wakulima?
au pale ni kwamba unauzwa mnada wa wazi na wanaonunua wanakuwa wanalipia hata kabla hawajachukua ule mzigo.
Sasa huyu mama hajapata hela yake.
Tutalifuatilia swala hilo, alafu tutaenda tuone hapo kwenye AMCOS alipouza. Mheshimiwa,
Mama, hebu mpe na namba yako ya simu, chukua na jina lake, umshughulikie alipo hela yake.
nafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Hata wale wengine wanaodhulumiwa dhulumiwa walipo hela zao. AMCOS isije ikawa chombo cha kuwadhulumu tena wakulima. Nataka mkuu wa mkoa, viongozi wa TAKUKURU, DC na nini, hawa wananchi Wasidhulumiwe kwa kisingizio cha AMCOS, kwa sababu tumeona hizi AMCOS, kwa mfano Lindi, waliwadhulumu wakulima zaidi ya bilioni 1.2. Sasa madhambi ya huko yasije yakarudi hapa. Ikiwa hivyo AMCOS wakaamkie huko huko pembeni. Kwa hiyo lisimamieni hili ili AMCOS wasiwadhulumu wakulima na wakulima nao waweze kufaidika na mazao yao. Lakini pia wasitokee wakangomba wa kuwadhulumu wakulima vijijini kwa kuwauzia bei ya chini, halafu wao wanakwenda kuuza kwenye AMCOS. Kwa hiyo hili lote mlisimamie liwe balanced, na mtu anapokwenda kuuza ni lazima alipwe hela yake. Singida oye! Wakulima oye! Unaitwa nani mama? Nani? Joyce Nzali. Ni Saita Sayo, si ndio? Mnyiramba B. Wanyiramba nao kwa weupe jamani. Haya, asanteni. Mshughulikie huyu mama. Unadai kiasi gani mama? Haya, RC, shughulikieni huyu alipwe hela yake. Tena ikiwezekana kesho alipwe. Sawa bana.